Wangu wa power kama kawaida ni Kaka J TV na nikiwa na mwenzangu hapa wa nguvu sana. Tunazidi kufanya kweli kuweza kuletea habari ambazo zinazidi kutrend na zile ambazo kwa kweli zinatufikia katika meza yetu ya habari. So leo mazee, kama kawaida sisi wana Kaka J TV tumeshuhudia tukio fulani, tukio ambalo kwa kweli tumeweza kumtuma mwenzetu pale ili aweze kutuletea habari na namna ambavyo mambo yanazidi kwenda pale nyumbani. So itakuwa ni masuala ambayo kwa kweli yameweza kuangaziwa pale katika mitandao ya kijamii. Nazungumzia mtandao wa Twitter, mtandao wa Facebook, mtandao wa IG na pale pale wengi wameweza kuweka video hiyo katika mtandao wa YouTube. So mazee, kama kawaida sisi kama Kaka J na wenzangu tu tunapozama katika nyanja, basi lazima tuweze kuwa na mtu ambaye kwa kweli ana respond, mtu ambaye kwa kweli alishuhudia kitendo kizima, na pale pale ningependa kuweza kumleta kijana fulani ambaye tumeweza kumpata kwenye shughuli ya kwake akirekodi video za kwake, na pale pale akizidi kuwahimiza wenyeji wasiweze kufanya vitendo ambavyo walikuwa wanavifanya pale. Kwa hivyo muda si mrefu kutoka sasa tutakuwa tunaungana naye tuweze kuzungumza naye na kisha baadaye tuweze kujua maoni yenu ni yepi pale kwenye comment section, au sio? Na kama kawaida, kama bado hujaweza kusubscribe ndani ya Kaka J TV, na kusi kwamba uweze kufika pale ili tuweze kuweka notification button na pale pale tuweze kulike na kucomment katika kazi za kwetu, au sio? So mwenzangu ambaye yuko kwenye ground ananiletea kijana mmoja ambaye aliweza kushuhudia na tutakuwa tunafanya kweli ili tuweze kuangazia masuala haya. Kwa hivyo naungana naye moja kwa moja ili tuweze kumhoji na tuweze kujua tukio hili lilitukia kivipi na masuala ni yapi ambayo yaliweza kukita kambi katika eneo hili. Basi mwenzangu, mambo vipi kijana?
Poa sana, mzuri sana.
Ehe.
Eh.
Mimi najulikana kama Kaka J na hii ni Kaka J TV na naambia kwamba yes, kama nilivyokuambia mtazamaji wangu na msikilizaji ni kwamba tunaungana naye kijana mdogo hapa ambaye aliweza kushuhudia masuala ambayo aliweza kufanyika katika eneo hili. Na nyuma yangu unavyosikia ni kelele tu za watu ambao wanazidi kufanya shughuli za kwao. Labda uweze kujitambulisha na uweze kutuambia shughuli ilitokea hapa ni namna gani, na pale pale uweze kutuambia kwa kifupi tu yaliyotukia katika eneo hili. Mambo vipi?
Salama sana, habari yako?
Niko salama.
Mm.
Mimi najulikana kama Kaka J na hii ni Kaka J TV.
Aha.
Na hapa ndani nimeambiwa kwamba wewe ndio ulikuwa unashuhudia tu tendo hili ama tukio hili ambalo liliweza kufanyika hapa, ambapo naambiwa kwamba ni trailer fulani tu ambayo iliweza kuanguka katika eneo hili. Je, labda uweze kutusimulia kwa kifupi tu yaliyotukia katika eneo hili.
Eh. Aha. Sasa mi nilikuwa nimetoka nyumbani pale hapa hivi tu Roysambu, nikasema acha nitembee kidogo nifike Githurai nifanye shopping kidogo kidogo tu. Nikiwa natembea kwa harakati ya kutembea nikasikia kuangalia nyuma nikaona ni trailer kubwa imeanguka na vile ilianguka so, hatukuwa tunajua imebeba nini, lakini sasa tukaona watu wamekuja wengi sana kukuja kusaidia of course, and then tukisaidia saidia tukaona aya, kumbe kuna chakula pia. Kulikuwa na gunia mingi za mahindi, so ilikuwa trailer ya maharagwe actually, imebeba maharagwe mingi, na tukaona unajua kama Wakenya sasa kuna njaa, chakula imepanda bei, na ndio hii maharagwe ya bure. Mimi sikuwa nataka kubeba maharagwe kwenda nyumbani, lakini nikaona watu wengine wakibeba, sasa nikasema si hata mimi nipelekee mama, unajua at least leo tupate chakula, unajua.
Kweli.
Nikienda Githurai kubuy zitango aje ma tomatoes na vitu zingine pia nirudi na stew, nirudi nimebeba at least maharagwe ya yenye itanisukuma mwezi ama miezi kadhaa, si ndio?
Urudi na stew. Kweli, labda wewe ambaye uliweza kushuhudia, ulisikia tu ambapo sauti fulani ambayo umeweza kuitaja pale. Je, unahisi kwamba dereva wa gari yeye mwenyewe kuna watu ambao wameweza kuumia? Maanake nimefika nikapata kwamba dereva hayupo, kondakta wake hayupo.
Aha.
Je, ni yepi ambayo iliweza kutendeka?
Actually hata kulikuwa na response ya haraka haraka kutoka kwa serikali, so at least wameshughulikiwa. So sidhani wameumia sana vile wamekimbizwa hospitali, na kenye imefanya tu ni kucause jam, traffic jam, kwa sababu watu wa nduthi pia walikuwa hapo na waliweza kusaidia pia wa bodaboda, in as much as hapa nje wanasema oh, lakini watu wa bodaboda walikuwa na wamesaidia kidogo pia, na at least serikali pia imerespond mbio mbio.
Kati ya video ambazo tumeweza kuziona zikitambaa kwenye mtandao mingi zao ni kwamba wengi wa vijana wadogo wadogo waliweza kuingia pale na kuweza kufanya wizi ambao umeweza kutajwa kama wizi katika anga hizi. Je, unahisi kwamba ni jambo zuri tu ambalo umeweza kulifanya wewe kama mwenyeji hapa?
Unajua siwezi sema ni uwizi kwa sababu wanasema na Kiswahili cha kurokota si cha kuiba, si ndio? So kama watu ilianguka ndio, na watu wakaona badala ya chakula iharibike, si watu wachukue tuende nayo nyumbani at least ipate kazi nyingine.
Basi huyo tu ni kati ya walioshuhudia ajali ambayo imeweza kutendeka katika barabara kuu ya Thika na
E, alafu hapa tuko na Kashosho by the way, mwenye amecome through, mwenye tumempata hapa. Kashosho, ongea wewe.
Yeah, mimi marikuwa mana pita na kaenda Thika Road. Alafu ngaona ngari malikuwa mana tembea mbio.
Mimi ngalikuwa nasimama nalisha kondoo zangu, nikaona gari ameanguka pu, watu wakaanza kukimbia, makaanza kuokota, sijui kama ilikuwa mchele ama ni unga, mangachukua makaeka kwa gari. Watu walikuwa wanasema woi woi, tiga tiga, acha acha, lakini walikuwa wanakataa, na hata serikali ilifika ikachukua haraka ikaenda na wengine, na wengine wakakamatwa.
Labda wewe kama mzee eneo katika eneo ameweza kutoweka, labda wewe kama mzee kidogo tu mzee, labda wewe kama mzee katika eneo hili umeweza kufaidika na swala hili ambalo limeweza kufanyika leo, maanake wamesema kama ni ajali tu, lakini ningependa uweze kuniambia kama wewe wajukuu wa kwako wameweza kupelekea kitu nyumbani ama inakuwaje?
Angalau malipata gunia mbili ya unga. Emotional. Mimi malikuwa malala njaa, lakini nilipata gunia mbili ya unga. Hata kama ilikuwa ni ajali, lakini nilipata gunia mbili ya unga na ya mchele, na mimi nashukuru Mungu, lakini vile watu walikuwa wanaiba si mbaya.
Haya basi ni kati tu.
Naam, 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 naam. Unajua bado tuko hapa Thika Road by the way, ndio tunaendelea. Watu wanaogopa kamera, wanaogopa kuongea tu sana. Lakini Kaka J, sijui ungependa kuambiaje? Unajua Wakenya wamekuwa wakihusikana sana kwa kitu ikifanyika kama hii. Unajua kuna day fulani Ruiru, kitu ingine kama hiyo tu ya unga, watu wanakimbia na unga. Ungependa kuambiaje yani?
Miongoni mwa habari ambazo tumeweza kuzipokea ni kwamba vijana wengi tu ambao wako nyumbani kazi yao ni kuiba, wengine ambao wanasherehekea masuala kama haya. Ni juzi tu ambapo tuliweza kuangamiza vijana wengi sana wakati gari la mafuta liliweza kudunda. Kwa hivyo ni suala ambalo kwa kweli tunastahili kulikemea sisi kama Wakenya, maanake pia ile ni kampuni ambayo imeweza kuwekeza pesa mingi sana kuweza kufanya biashara za kwao. Kwa hivyo upande wa kwangu ni kwamba tabia kama hizi tunastahili kukomesha, tabia kama hizi zinastahili kuwa hazifanyiki kamwe nchini Kenya. Basi kutoka hapa kwa Kaka J TV, mimi najulikana kama Kaka J, nilikuwa naye mwenzangu katika ngaizi ambaye anajulikana kama Fagilia TV. Tunasema kwamba kwa kweli kwa wale ambao waliweza kupata majeruhi, basi tunawatakia afueni ya haraka, na wale ambao waliweza kufanya tukio lile ambalo tumeweza kulikemea, wakati mwingine tusijaribu kufanya vile.
Na nikimaliza namaliza kwa hii msemo, mwenda tenzi na omo marejo ngamoni.